Hii ni Mtoro TV.
Kuna ugonjwa maarufu, maradhi maarufu yanaitwa ngiri. Naomba nisikilize kwa makini. Ngiri ni chango kwa kina mama. Leo naomba nianze kueleza kwanza dalili za ngiri. Ukishajua dalili ndio utapata namna ya kutatua hiyo dhiki ya ngiri ulionayo. Na dalili zake ni hizi ambazo nakuletea. Ziko dalili 23. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alayhi wasallam. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli. Amma ba'du. Ndugu zangu watazamaji wa Mtoro TV, leo tena kwa rehema zake Mwenyezi Mungu na utukufu wake ametujalia kuhudhuria katika kamera hizi ili kuzungumza na wewe baadhi ya mambo ambayo kwa rehema zake Mwenyezi Mungu na uwezo wake mtukufu yatuletee kheri, yatuletee tija na yatutengenezee maisha ya duniani, halikadhalika tupate mwisho mliokuwa mzuri. Mimi ni ndugu yenu Jafar bin Abdurrahman katika mwendelezo wa kupeana faida za dini lakini pia za afya. Leo nimekuja na kitu kingine leo, mashallah. Leo nimekuletea kitu kingine kabisa kabisa. Katika kutafuta usaidizi, watu tunahangaika sana, watu tunapaparika sana kwa ajili ya kutafuta shifaa, miili yetu iwe barabara, miili yetu iwe mizuri. Siku moja niliwahi kueleza nikasema, Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam yeye ndio daktari bingwa duniani. Ukimsoma yeye ukajifunza kwake, basi huwezi kuhangaika. Nami leo nimekuja kusimama na hadithi ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam inayosema, wallahu fi auni al-abdi ma kana al-abdu fi auni akhihi. Narudia tena, Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam anafundisha, anasema, wallahu fi auni al-abdi ma kana al-abdu fi auni akhihi, Mwenyezi Mungu yu katika kumsaidia mja pindipo mja yu katika kumsaidia nduguye. Yaani kama vile sharti la kusaidiwa wewe na Mungu mambo yako, basi uwe tayari kusaidia jamaa zako, rafiki zako, nduguzo, jirani, wapita njia. Sharti la kusaidiwa na Mungu ni sisi kuwasaidia wenzetu. Mwenyezi Mungu yu katika kumsaidia mja pindipo mja yu katika kuwasaidia wenzie, ndugu zake. Allahu akbar. Kwa hivyo tujaribu na tujihimize kusaidiana kwa hali yoyote. Ukiwa una mchezo, una utamaduni wa kusaidia wenzio katika staili yoyote ile, basi nawe umepata namna ya kusaidiwa na Mola wako mlezi. Mimi leo nataka nitoe usaidizi kwa jamii ya Waislamu, wasiokuwa Waislamu, wasiokuwa na dini yoyote, ili mradi huwa anasumbuka na staili fulani hivi ya maradhi. Nataka inshallah hili leo nikusaidie. Hili nakusaidia na utasaidika kweli. Cha msingi kuwa mtulivu, nifuatilie, nisikilize. Inshallah kwa rehema zake Mwenyezi Mungu kila kitu kitakuwa sawa, hakuna kinachoshindikana. Lakini pamoja na hayo, labda nikwambie kitu. Uislamu umefundisha tiba, na nimekwambia awali tiba, daktari mkubwa kabisa aliyefundisha hizi tiba Ni Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Yeye kafundisha kwa sehemu, lakini cha msingi ameonyesha njia. Sisi nasi tusaidizane. Na ndio maana Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam aliwahi kusema, inna Allaha, hakika ya Mwenyezi Mungu mlezi, lam yunzili daan illa wadaa lahu shifa. Haja Mwenyezi Mungu tabaraka wa taala hajawahi kuumba ugonjwa ila ameweka tayari dawa yake ili wewe upate usaidizi. Hii miti hii imeumbwa kwa ajili yetu hii. Kwa hivyo kwa kuwa kila ugonjwa una dawa, usije ukasema nimehangaika we. Juzi nilikuwa naongea na mama moja kutoka Zanzibar, anasema Sheikh Jafar, nimemaliza waganga wote nimemaliza dua visomo vyote, nimemaliza hapa, nimemaliza kabisa, nimemaliza mie. Nikamwambia hujamaliza, wakati wako bado, lakini pia endelea. Mbona mimi ndo kwanza unanipigia leo, sijawahi kukupa dawa. Allahu akbar. Lakini niseme tu kwamba kila maradhi, kila ugonjwa una dawa yake kwa kauli hii sahihi ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Sasa mimi leo nataka nikufundishe tiba na kufundisha kwanza. Nikisha kufundisha tayari ukajua, na wewe unaweza ukamsaidia ama ukajisaidia mwenyewe. Unaweza ukamsaidia ndugu yako ama ukajisaidia mwenyewe. Ni vitu rahisi lakini pia vyenye kheri mbele yake Mwenyezi Mungu. Nikiamini kwamba nitapokusaidia wewe ukajua namna ya kujitatulia shida ulionayo, basi nami nina fungu langu mbele ya Allah jalla jalalu, nina fungu langu sikosi. Mwenyezi Mungu hanyimi, Mwenyezi Mungu hapunji, Mungu hadhulumu. Ukipata usaidizi kwa kitu ambacho nimekuelekeza, nami na malipo mbele yake Allah jalalu. Maisha yanapita haya, ulimwengu unaisha huu, tutayaacha majumba, tutaacha magorofa, magari mazuri, watatembelea wengine, lakini yote kwa yote ulimwengu iko siku utasimama, kila kitu kitasimama, itabakia hesabu mbele yake Allah jalla jalalu. Na hii ndio nami naitazama leo. Naam, kuna ugonjwa maarufu, maradhi maarufu yanaitwa ngiri. Naomba nisikilize kwa makini. Ngiri ni chango kwa kina mama. Nitazungumza kote ili mradi tuweze kwenda sawa sawa. Ngiri unaweza ukajijua namna gani kama umesibiwa ama una ugonjwa huu? Watu wengi hawajui. Leo naomba nianze kueleza kwanza dalili za ngiri. Ukishajua dalili ndiyo utapata namna ya kutatua hiyo dhiki ya ngiri ulionayo. Lakini pia nitaeleza dalili za chango kwa upande wa kina mama, na ukishazijua dalili za chango ndio namna ya kuliendea tiba yako. Unajua kujua, Waswahili wanasema kujua tatizo ndio nusu ya tiba. Kama hujui tatizo utahangaika sana, utayumba, utaliwa pesa we mpaka kieleweke na shida, yani tatizo lisiishe kwa sababu ulikuwa unaliendea mbio hali ya kuwa hulijui. Kwa hivyo kuna watu wanapaparika sana lakini hawajui shida yao ni nini. Naomba inshallah leo nianze na wewe mwenye shida ya ngiri. Ngiri ni katika maradhi ambayo yanawasumbua wanaume wengi sana. Na dalili zake ni hizi ambazo nakuletea. Ziko dalili 23. Wengine kwenye vitabu, baadhi ya vitabu ukivisoma vya Kiarabu wameandika mpaka dalili 30, lakini mimi nakuletea hizi 23. Huenda katika hizi we unazo, alafu unajiendea mbio we kutibu vitu, unaambiwa maneno mengi mpaka unapigiwa ramli. Subhanallah. Lakini kumbe mpaka unasema oh, nimerogwa, si unapeleka kuku kwa waganga, unaliwa kuku zako, maskini ya Mungu, unapeleka nazi, wenzio wanaungia mchele safi, maisha yanakuwa mazuri, wananenepa, waganga wananenepa na wake zao, mashallah, kwa kuku zenu na nazi zenu. Niliwahi kuisikia mganga mmoja, huyo ndio niliona noma huyo. Mganga mmoja aliagiza nanasi. Hata mpiga picha wangu Bwana Jafari wa jina wangu hajawahi kusikia hii. Mganga kaagiza nanasi. Sasa tulipochunguza Huyu mganga alikuwa kashaagiza kile kitu wanacho, maanake mganga anaagiza kuku, mchele, anaagiza nanasi. Sasa vile vitu vile vilikuwa tayari, kasoro matunda ilikuwa bado. Ndo kamwagiza mgonjwa wake alete nanasi. Nanasi linaenda kwa mganga, mashallah, na linafanywa mambo na baadaye mwenyewe unaipata fresh. Nitakuelekezeni kwenye vipindi vijavyo. Nakuja hapa pia live kupitia chaneli hii ya Mtoro TV kuonyesha pia maajabu ya na janja janja zile za waganga mushirikina, waganga matapeli. Ifikie mahala basi na wewe upumzike na haya, pole sana. Dalili za ngiri ziko 23. Dalili ya kwanza ya mtu mwenye ngiri ni mbegu kupotea. Mbegu huwa zinapotea hasa kipindi cha baridi ama kipindi ambacho dalili za mvua zinakuja. Mbegu zinapanda, hii tunaita ngiri ya kupanda, zinapotea kabisa, inabaki nyama tupu. Hii ni ngiri hii, na hii ni dalili maarufu tunaita ngiri ya kupanda. Dalili ya pili ya ngiri ni mbegu kushuka, kujaa maji. Mbegu zinajaa maji, tunaita hii ngiri maji. Nikisema mbegu, wanamume wote kila mtu anajua mbegu ni nini. Maana kuna watoto pia muda mwingine wanaangalia hivi vipindi. Sasa tusitafsiri sana tukamwaga mchele kwenye kuku wengi. Dalili ya tatu ya ngiri ni mbegu moja kuwa kubwa, nyingine kuwa ndogo. We una ngiri, ukiona tayari ile mbegu yako imenenepa namna hii, nyingine imekuwa nene hivi, nyingine ndogo, basi hii ni dalili ya ngiri. Dalili ya tatu. Dalili ya nne, mbegu zile zinauma, zinapata maumivu makali, hata kama hazijapaa lakini zinauma. Ukiona mbegu zinauma, basi hii ni dalili ya ngiri, kwa kuchoma choma au kwa maumivu kabisa, ile kama vile zinabanwa. Hii ni dalili ya ngiri. Lakini dalili ya tano ya ngiri, mbegu kuwa dalili ya tano ya ngiri, mbegu huwa inaotea kidude kingine. Jichunguze. Yani mbegu moja ile imevimba imekuwa kubwa au haijavimba, lakini pia kama imeotea kitu kingine kwa juu yake, ukiichunguza hivi, hii pia ni dalili ya ngiri. Maumivu ya kiuno mara kwa mara. Hujawahi kupata ajali ya gari wala bodaboda, hujawahi kuanguka katika gorofa ama nyumba yako au kuteleza, lakini huna sababu za kidaktari juu ya maumivu ya kiuno chako. Ukiwa una mifumo ya kuumwa kiuno mara kwa mara, unainama kwa shida na kunyoka kwa shida. Hata kwenye swala kuna watu tunawaona msikitini, wakati wa kunyanyuka ile samia Allahu liman hamida, anajitafuta kabisa taratibu, sio khushui, ana ngiri huyu, kiuno kinamsumbua. Subhanallah, hii ni dalili ya ngiri, maumivu ya kiuno mara kwa mara. Dalili ya saba, kupata maumivu ya mgongo mara kwa mara. Hujapata ajali, hujapata chochote, lakini mgongo mara kwa mara unakubana, unakuuma. Hii ni dalili pia ya ngiri. Dalili ya nane ya ngiri, tumbo kujaa gesi. Hujala maharage, hujala vitu vya kutia magesi, lakini gesi mara kwa mara tumbo lako linajaa. Ukiona una gesi za ajabu ajabu katika tumbo lako, zinapanda zinajaajaa tu, kila hata hujala cha ajabu yani, lakini magesi kwako ni kawaida. Hii ni dalili pia ya ngiri. Unaweza ukawa unameza tu madonge ya kuondosha gesi lakini hayaishi. Mwisho wake utakwenda kupigiwa ramli bule, lakini hii ni dalili ya ngiri. Dalili ya tisa ya ngiri, kujisaidia choo kigumu kama cha mbuzi. Kuna mtu akienda chooni anajisaidia choo kigumu mno, muda mwingine kinakatakata namna hii. Iko pia mada nyingine nitakuja kuzungumza, wengine hii pia sio dalili ya ngiri kwao, wao inakuwa ni dalili ya bawasir. Nitakuja kueleza kwenye kipindi kingine inshallah. Lakini wengi ni si bawasiri, ni ngiri, kwa sababu tukiwapa hii mifumo ya madawa ambayo ninakuja kueleza hapo mbele, namna ya kutengeneza dawa na kutumia, inaondoka hiyo hali kabisa, anarudi katika hali ya kawaida. Kwa hivyo kujisaidia choo kigumu kama cha mbuzi, hii pia ni dalili ya ngiri. Dalili ya 10 ya ngiri ni kukosa choo. Choo unaweza ukajiona unapata choo lakini hupati choo. Kawaida choo mtu anatakiwa apate kutwa mara tatu. Hii ni kawaida kwa mtu anayekula milo kutwa mara tatu, anakula anashiba vizuri, Anatakiwa apate choo kutwa mara tatu kwa rehema zake Mwenyezi Mungu, ndio wewe uko sawasawa. Lakini ukimwona mtu anapata choo kutwa mara moja au hapati kabisa, na mwingine kwa bahati mbaya zaidi akienda chooni, maskini ya Mungu, anaishia kupiga mishindo tu, piga mishindo kwelikweli mpaka mende wanashangaa, ih, nini Ukraine imekuja huku vipi? Wanashangaa, wanakimbizana. Na mtu maskini anatoka nje mnyonge, alhamdulillah, anaomba dua ya kutokea chooni, hajapata kitu huyu mtu, kapiga mishindo tu karudi. Kwa hivyo dalili pia hii ni dalili pia ya ngiri. Kukosa choo ni dalili ya ngiri. Unatakiwa mtu anayekula na shiba apate choo kutwa mara tatu, aidha mara mbili, na upate cha kutosha. Ushushe mizigo hasa, wewe ndio uko sawa sawa. Ikiwa tofauti ya hivyo, maanake wewe una dalili ya ngiri. Dalili ya 11, wakati wa baridi tumbo kuuma. Kuna watu wakati wa baridi mfuma miezi ya kama huku kwetu Morogoro kushuka hivi, Katavi, mikoa hiyo ya juu hiyo, nyanda za juu kusini zote hizo, kwetu huko Iringa na sehemu nyingine Njombe, wao kupata baridi ndio maisha yao. Ukienda pale maeneo ya Mafinga, mwenzangu na mimi ambaye hujawahi kuishi sehemu hizo, kwako inakuwa shida. Lakini kwetu huku kina ile misimu tu ya baridi ikija ile, mtu tumbo huwa alimuachi, kila siku linamuuma, hana raha na tumbo, anameza dawa na hivi na hivi. Kuumwa na tumbo nyakati za baridi ni dalili ya wewe kuwa na ngiri. Hii ni dalili ya 11. Dalili ya 12, kujisikia kichefuchefu wakati wa mawingu. Kuna baadhi ya wanamume mawingu yanapotanda, dalili za mvua zile zikianzaga zile, hata kama haikunyesha, mawingu yakimuanza tu, yeye huwa anapata kichefuchefu. Hii pia ni dalili ya ngiri. Wewe mwanaume unapataje kichefuchefu? Huna malaria, huna nini, huna UTI, kichefuchefu kinatoka wapi? Tafsiri yake ni kwamba wewe una ngiri. Nimeamua kuziorodhesha dalili hizi ili wengine wasijijua kwamba wana mangiri na wao wajitambue. Kwa hivyo wakati wa mawingu ukiwa unahisi kichefuchefu mpaka utamani kula, maskini ya Mungu, wewe una dalili, hii ni dalili ya ngiri. Lakini pia dalili ya 13, tumbo kuunguruma. Matumbo wakati fulani, kuna baadhi ya wanamume matumbo yao ukikaa naye hivi mpaka unamsikia trrr, mishindo tumboni, vitu vinahangaika. Hii ni dalili ya ngiri. Ukiwa unaunguruma tumbo ni dalili ya ngiri. Tumbo la mwanadamu linatakiwa liwe silence, halina shida. Umekula, umeshiba, una hivi, we uko kawaida tu, husikiki miungurumo tumboni. Ukiwa una miungurumo ya tumbo ni dalili ya ngiri. Tuendelee. Dalili ya 14, mkojo kukosa presha. Kuna kawaida ya mwanaume anapo kutoa choo kidogo, yani mkojo, anatakiwa mkojo uwe na nguvu, uwe na presha ya kutosha. Lakini ukijiona wewe mfano nikupe dharura leo ya kusimama, lakini jichunge cheche zisirejee miguuni. Ukiona unarusha mkojo haufiki mita moja, presha yake ndogo, unachororoka hapo karibu hivi, wewe una ngiri ndio inakusumbua. Utakwenda kuhangaika kutoa mapesa mengi mahospitali bure, makumi ni ngiri tu ndio ugonjwa wako. Kwa hivyo mkojo kukosa presha, hii ni dalili ya ngiri. Dalili ya 15, wakati wa baridi, yule bwana mkubwa yule katibu kata yule anarudi ndani. Ukiona una tabia hii ya bwana mkubwa huwa kipindi cha baridi, ama umekwenda kwenye ofisi ya mtu kutembea, kuzungumza, maskini dakika kadhaa tu imeweshwa air condition pale, kapupwe pale kamekupuliza pale kapupwe kale, dakika kadhaa tu unahisi kuna kitu kunani kinajivuta namna hii, kinarudi ndani. Hii ni dalili ya ngiri. Mheshimiwa, kurudi ndani ni dalili ya 15 ya ngiri. Tumalizie dalili ya 16 ya mtu mwenye ngiri kujisaidia haja kubwa bila mheshimiwa kuonyesha ishara yoyote.
Labda niweke wazi tu, mwanamume unapoenda kujisaidia haja kubwa, huyu jamaa anatakiwa asimame hivyo, yani kama vile kaona kuna shughuli mahala hivi anahitaji akapambane. Ehe. Ukienda kujisaidia, hii ni kawaida, mara chache tu itokee kwamba hajaja, lakini ukiwa uko sawasawa, huna mangiri mwilini, bwana mkubwa huyu wakati wa kujisaidia haja kubwa anatakiwa aje asimame, aone kama vile kuna shughuli inatakiwa mbele yake. Lakini ukijiona wewe maskini ya Mungu kinyume chake, unajisaidia haja kubwa, katibu kata kalemaa namna hii, hana dalili yoyote, wewe una ngiri. Nisikilize mpaka mwisho nikufundishe dawa ambayo kwa idhini yake Mwenyezi Mungu unakwenda kuondoshewa kabisa na Allah hii shida ulionayo, na ikiwezekana na kuelekeza ufanye mwenyewe inshallah. Sawa. Dalili ya 17, kujisaidia haja kubwa laini kila wakati. Unajua unaweza ukajisaidia haja laini, lakini inategemea ulikula nini. Inategemea ulikula nini ukajisaidia haja laini. Mfano umekula ugali labda na maziwa mtindi, itokee mara moja mara moja tu kwamba unajisaidia choo laini. Lakini ukijiona wewe kila unapojisaidia kama vile unakwenda kuharisha, kila unapoenda kujisaidia kama vile unakwenda kuharisha, basi wewe hii ni ngiri, wala usipaparike. Ni dalili miongoni mwa dalili za ngiri ni kujisaidia choo laini bila sababu za msingi. Ikiwa mara kwa mara inajirejea hali hiyo, wewe una ngiri. Dalili ya 18, kujisaidia choo cha mafuta mafuta ama malenda malenda. Ukiwa una mfumo huu wa kujisaidia, huko ugonjwa wengine pia ambayo sio ngiri, unaweza ukajisaidia choo chenye malenda au choo chenye mafuta. Acha na ile ya mweba, achana na mweba. Kuna ugonjwa unaitwa mayoma. Nitakuja kuelezea katika vipindi vijavyo. Ukiwa na mayoma pia unakuwa na hali kama hiyo ya kujisaidia malenda ama choo chenye mafuta mafuta. Lakini miongoni mwa dalili za ngiri pia ni mtu kujisaidia choo laini, choo cha mafuta mafuta ama choo chenye malenda malenda. Basi jua wewe hii pia ni ngiri, na namna kujisaidia na ileta hapa mbele kwa rehema zake Mwenyezi Mungu inshallah. Dalili ya 19. Dalili ya 19, katibu mheshimiwa, ikiwa ni staili yako wewe, sio kipindi cha baridi wala nini, lakini jamaa huyo katibu kata huwa anapenda kurudi nyuma namna hii, yani muda wote kajificha ndani. Hii pia ni ngiri. Wewe huna baridi, huna jua, mpaka unapohitaji kumtumia ndio huyo anaibuka namna hii sasa, anakuja. Basi jua kabisa wewe una ngiri. Kawaida mwanamume unatakiwa mheshimiwa awepo tu ndani ya nguo zako, kanyooka tu namna hii hivyo yani, sitaki nitafsiri sana kipengele hicho. Lakini pia kutumia dalili ya 20, kutumia nguvu wakati wa kujisaidia. Kuna mtu akienda chooni akijisaidia mpaka watu wa mtaa wa pili wanajua, mpaka anayekusubiri nje. Si tunakwenda misikitini humo kwenye vyoo vya kushare, wakati unasubiri watu mwingine aingie, unamuona mwenzio anateseka huko chooni, yani ile anakitafuta. Jamani, hii haja Mungu alivyoiumba, Mungu alivyoumba usahihi wa afya yako yenyewe ina presha maalum. Ukienda chooni tu ukichuchumaa tu utasikia wewe ndio upo kawaida, vinashuka vitu, wala utumii jazba wala utumii minguvu, wewe ni mzima wewe. Lakini ukiona ukienda chooni unajitutumua, shida hiyo. Kwa hivyo tunamalizia dalili ya 21, maumivu ya chini ya kitovu kwa kuchoma choma ama kuuma tu wakati wa kipindi cha baridi ama kipindi cha mawingu ama kipindi cha mvua. Ukiwa unaumwa unapendelea kuumwa sana kipindi chini ya kitovu. Yani kuna baadhi ya watu simu zao zinasumbua sana network. Napenda kutumia mfano huu, hata mwanao unaweza ukaangalia naye, kuangalia naye kipindi hiki na wala isisumbue. Simu jamani, simu zetu hizo huwa zinasumbua network baadhi ya watu, lakini sio wote. Ukiona simu yako inasumbua network, ujue wewe una ngiri. Na watu wakasema, Waswahili tena maneno ya mjini Dar es Salaam hapa, Kwamba simu hizi nyingi za Kichina. Lakini wengine wakatoa rai wakasema, hata kama simu ikiwa ya Kichina, ukisimama karibu na mnara network huwa full, lakini wewe simu yako sio kuwa karibu na mnara, mnara mpaka unaugusa kabisa, unaulalia namna hii, bado network inapanda inashuka, inapanda inashuka. Ujue wewe una tatizo la ngiri. Na tusifichane, raha ya kuongea na mwenzio kwenye simu mpaka iishe vocha, sio chaji. Lakini wewe umechukua simu namna hii tu, unaweza kuongea halo, wewe hujamaliza mazungumzo, unacheka cheka nini? Chaji bwana, chaji. Mtihani. Mtoto wa watu anavumilia, atachoka, atashindwa. Na hili ndio tatizo kubwa. Imenisukuma hata mimi pia kulileta somo hili la mangiri. Mtu anakunywa madawa mengi ya Kongo, sijui vumbi la Kongo, sijui wapi, kila siku tunatangaziwa madawa ya nguvu na hivi. Shida wewe unalalamikia ulipoangukia, umesahau ulipojikwaa. Siku zote kama hujaondosha tatizo, basi lile linalokusumbua haliwezi kuondoka kamwe. Watu wengi wa Tanzania wengi wa Afrika wengi wanamume wengi kwa ujumla wetu hatuna matatizo ya nguvu, isipokuwa tunasumbuliwa na mangiri ambayo hatujayajua. Kwa hivyo leo inapelekea mahala sasa watoto wa watu tunawapa majina mabaya, wasiokuwa na subira wanatafuta michepuko. Kisha kaa na wewe miezi 6, miezi 5, sasa hivi mwaka, hafikii pale anapohitaji. Hauongei naye kwenye simu mpaka mkaelewana. Kila siku mnaishia njiani, machaji yanakata, machaji yanakata. Kama imani ndogo, na umeoa mwanamke ambaye hana dini, umemuokota kwa sababu sura yake nzuri, oh, lazima atatafuta usaidizi ili atulize moyo wake maskini. Ndoa ni utulivu wa moyo. Ndoa ni hapo ndo pameshikilia ndoa hapo. Ukiferi hapo brother, umeferi pakubwa. Kwa hivyo inshallah, hii ni dalili ya 22, simu zetu kukosa network na raha ya simu uongee na mwenzio iishe chaji, iishe vocha, isiishe chaji. Na kama ujuavyo dunia hii mambo yamekuwa magumu, mambo yamekuwa mengi sana, na vyakula tunavyokula vingi vigumu vibaya, na hivi makemikali mengi, madawa tuna meza mengi, tumeathirika kwa mengi, hatuwezi kueleza, muda hautoshi. Lakini nikwambie tu kwamba ili kurekebisha simu yako ipate kuwa barabara, kwanza ondosha tatizo, tibu ngiri ulionayo, ondosha ngiri ulionayo, biidhnillahi taala utafurahia maisha, utafurahia. Na nakuhakikishia kwa hiki ambacho nakwenda kukufundisha leo, subhanallah, moyo wangu ni safi, Mola wangu ananishuhudia, sitoficha chochote katika hiki ambacho nakuelekeza inshallah. Ili mradi ukipata usaidizi, nami nina fungu langu. Wewe sema tu alhamdulillah, usiache kumshukuru Mungu baada ya kile ambacho nimekufundisha kimekusaidia. Mshukuru Mungu tu. Ukimshukuru Allah, nami napata fungu langu. Mtoro TV wanao wanapata fungu lao. Wanapata fungu lao mashallah. Wewe shukuru tu, nami nitalipwa na Allah jalla jalalu. Lakini naomba kuwa msikivu sasa, nakuja kukuelekeza hizi namna gani unachanganya dawa ambayo inaenda kwenda kuondosha mangiri. Lakini dalili ya 23 ambayo nimeifanya mimi hapa kuwa leo ni ya mwisho ni maumivu chini ya kitovu ya kukata, yale ya kuchoma choma, haya yanakata. Kama kuna choma choma hivi pia ni ngiri, au kama inakatakata pia ni ngiri. Kwa hivyo inshallah hizi ni dalili za ngiri, lakini naomba nikueleze walau kwa muktasari dalili za chango kwa wakina mama. Tumalizie hapo, zenyewe haziko nyingi sana. Wakina mama pia dawa hii ambayo nakwenda kuielekeza leo itakwenda kuwa sehemu ya msaada kwa idhini yake Allah jalla jalalu juu ya maradhi ya machango. Jamani, chango zimegawika, ziko tatu. Kuna chango la kawaida ambalo mama kusikia maumivu ya tumbo kiasi kidogo tu, kuonyesha dalili kwamba anaelekea mwezini kutazama kule, kufanya upembuzi yakinifu, ajue ule mwezi umeumbwaje na Allah.
Hii ni dalili ya kawaida, hii ni chango la kawaida. Lakini kuna chango za aina mbili, hizi ndio shida. Kuna chango la mwanamimba, na chango la mwanamimba ni chango lenye hatari kubwa, kwa sababu lenyewe kazi yake kuharibu mji wa mimba, linaharibu kabisa. Dalili zake, chango la mwanamimba, mtu kupata homa kali wakati anaingia kwenye period. Homa inakuwa kali mpaka mtu anameza kama na malaria vile bwana. Bwana, kumbe tena karibia kuingia katika period. Subhanallah. Homa bwana, kazi inasimama, mapishi hayapikwi siku hiyo, maskini ya Mungu. Ndugu zetu waliopika, waliozoea kupikiwa na wake zao vitu laini laini, na ndio raha ya maisha, mke wako kupikie. Lakini kuna mtu anajua kabisa leo mke wangu siku tatu hizi bora nimwache apumzike tu, wallahi najua anaingia taabuni sasa, anaingia shidani. Mahoma. Dalili za chango la mwanamimba linasababisha kukosa ladha ya tendo la jimai. Kuna mwanamama hasikii kabisa raha ya jambo hilo, au inakuja alafu inakata, maskini inakatia njiani, maskini ya Mungu. Hili ni chango la mwanamimba. Chango la mwanamimba linasababisha kumwaga uchafu kule chumbani. Nazungumzia chumba kitakuwa kimeeleweka kwa watu wazima. Chumbani kule raha yake kutokwe na maji ambayo yale ambayo yanapelekea tu wakati wa maandalizi ya kuelekea jambo fulani, wewe na mme wako mnajiandaa, kuna ule ute wa kawaida ndio unatakiwa. Lakini mwingine anatokwa na maji mengi na mwingine yana harufu kali. Chumba cha mama hakikauki. Baba anajitahidi kupiga deki. Kuna miamba hiyo, wenyewe vijana wanaita wazee wa kukausha. Subhanallah. Mjini wana mambo majina mengi, wanasema wazee wa kukausha hao. Piga kana kausha, piga deki wapi shekhe? Maji hayakauki, na mengine yanakuwa na harufu kali. Ni hili ni chango la mwanamimba. Chango la mwanamimba huwa linatoa mpaka aina fulani ya maji kama vile mtindi, vile maziwa mtindi, hasa wakati wa tendo. Baba ndio anaingia chumbani kukausha, anakuta kuna vitu anatoka navyo namna hii. Hili ni chango la mwanamimba, na athari zake huwa linaharibu mifumo ya uzazi. Mwanamke wa hivi hata uzazi wake unakuwa ni wa shida, kwa sababu chango la mwanamimba huwa lina kawaida pia kukata zile chromosomes, mbegu za baba zinapoenda kukimbilia katika mji wa mimba ili ziende kutengeneza uzao kwenye lile yai lile lenyewe, hili linamwaga acid, maji makali yale, maji yale huwa yanakata mikia ya wale chromosomes. Nadhani unajua zile mbegu za uzazi mwanamume jinsi zilivyo, unazijua. Kama muda utoshi nitakuja kueleza siku nyingine. Zenyewe zipo kama zile wanaita kule kwetu Morogoro tunaita tundukali. Tundukali ni wale chura ambao ndio wanaanza, mayai tayari yametotoka sasa, ndio wanaanza kuja kuwa chura. Kama vile samaki wanakuwa na vichwa vikubwa, nyuma wanakuwa na mkia hivi. Sasa hizi ndio chromosomes jinsi zilivyo, ukiziangalia katika vile hadubini zile unaona. Sasa zile huwa zinakatwa na ile asidi ya chango la mwanamimba. Hili ni chango baya sana, lifanyiwe haraka lipate kuondoshwa ili mwanamama apate usalama wa afya yake, lakini pia apate kumstarehesha mume wake. Mume asichukie tendo, mume asichukie hili jambo kwa sababu ya chango la mwanamimba. Lakini chango la aina ambayo ya kawaida pia ni chango la pia lina athari kubwa, ni chango lile ambalo halina vurugu hizi lenyewe, lakini lenyewe vurugu zake ni linasababisha mwanamke wakati anakaribia au yeye wakati zile kaida zake zile za kwenda mwezini kule huwa hazisimami. Hili pia ni chango. Ukijiona una hali kama hizi, mara tarehe 2, mara tarehe 16, mara tarehe 30, mara imepita kabisa, hili ni chango. Kumradhi, ni chango, ni aina ya chango ambalo linapelekea kuharibu mifumo, na ukiwa unaharibiwa mifumo unakwepeshwa katika siku zile za utungu wa uzazi ili usipate ujauzito, linakwepesha hili. Linakwepesha. Kwa hivyo hili chango pia ni baya kwa sababu linaharibu mipangilio, lakini lenyewe athari zake sio kubwa kama ile ambazo nimezieleza la chango la mwanamimba, lakini hilo pia lina athari kwa sababu pia utachelewa kupata mtoto au mpaka mtu akuvizie vizie wewe abahatishe bahatishe, baadaye ndio atakuja kupatisha akaweka ujauzito katika tumbo lako. Kwa hivyo hili pia ni aina ya chango.
Lakini lenyewe pia huwa linakata tumbo chini ya kitovu, lakini pia linafanya maumivu makali wakati wa jimai. Hili pia ni baya kwa sababu kuna kina mama wakiendewa na waume zao husikia maumivu makali sana na mpaka ifikia mara akachukia tendo lenyewe. Ni chango hili pia ambalo ni aina tumelifanya ni aina ya tatu. Athari zake si nyingi, lakini pia linatakiwa liondolewe, liondoshwe, litibiwe inshallah. Kwa hivyo naomba kwa leo turidhike na haya ambayo nimeeleza kwa muktasari. Sasa nikuombe inshallah ujifunze haya machache ambayo yatakwenda kukusaidia kwa idhini yake Mwenyezi Mungu. Nikupe pole kwanza kwa kukaa muda mrefu kusikiliza hizi dalail zote kwa ujumla wake, lakini bora umejifunza na umejijua. Naamini kuanzia muda huu utakuwa umejijua, umejifahamu kwamba wewe ni mtu wa staili ipi, wewe ni mtu wa staili gani, na una hali gani katika afya yako ya uzazi au katika afya yako ya mwili kwa ujumla. Naomba sasa nikueleze namna ya kujisaidia. Namna ya kujisaidia ni rahisi sana. Pamoja wenzetu waganga wapendi, waganga wengi sisi hatupendagi watu wajue siri ya dawa yake. Yaani mtu atengeze dawa yake alafu akwambie hii ni nini na nini. Hakubali. Sasa kubalini basi, hizi riziki anatoa Mungu. Mtu akifanikiwa pia atashukuru, akishukuru kwa Mungu tuna malipo pia inshallah. Naomba katafute kitu kwanza kinaitwa siki. Siki ni lugha ya Kiswahili, lakini Waingereza ama kwa Kizungu inaitwa vinegar. Vinegar ziko nyingi, lakini wewe nenda dukani kamuombe mwenye kuuza vinegar akupe natural vinegar, siki ya asili ndio naizungumzia hapa. Ukipata natural vinegar, yani siki ya asili tayari unayo mkononi, nenda katika maduka ya dawa asili. Ukifika katika maduka ya asili, kanunue dawa zifuatazo, dawa za namna tano. Dawa ya kwanza, na hii ndio formula ya kuondosha hii dhiki ulionayo, lakini pia nitakutafsiria hii miti na kazi zake. Sifichagi kitu mimi, napendaga kueleza vitu bayana, ili mradi kwa Allah niende aliyekuwa niko salama, nami nipate fungu langu, nikiamini riziki yangu Mungu ataleta tu. Ukienda duka la madawa asili, kanunue pia dawa tano. Dawa ya kwanza kanunue dawa inaitwa Mjafari, kama jina langu na jina la mpiga kamera wangu. Inaitwa Mjafari. Unaweza usijue jina hilo wala usipate dhiki, nakupa jina lingine. Mjafari ndio dawa ambayo Wamasai wamekuwa ndio dawa yao master. Kama wewe hujui, mimi ndio nakwambia leo. Wao wanaita mrungurungu kwa Kimasai. Mrungurungu ndio Mjafari. Watu wa Tanga wanaita mti huu wanaita mnungunungu. Wanaita mnungunungu. Mnungunungu ndio huo huo Mjafari. Sisi kwetu kule Morogoro, mimi nina pande mbili, Iringa na Morogoro. Ila napenda ukiniita mtu wa Morogoro, napenda hivyo. Nina sababu zangu binafsi. Morogoro sisi tunaita muhunungu. Ndio huo huo muhunungu. Kwa hivyo Mjafari, mnungunungu, mrungurungu Kimasai, mnungunungu ndio huo huo. Wengine sijui wanahitaje, lakini nenda upate ya unga. Chukua kijiko kidogo cha chai, tia kwenye natural vinegar yako. Lakini hapo hapo nunua dawa nyingine inaitwa mwingajini. Mwingajini ni lugha la haja hii ya kipwani. Unajua sisi watoto wa madrasa Kiswahili kidogo mashallah, tunajua Kiswahili. Nilimwona rafiki yangu mmoja kwenye TV moja Azam, anaitwa Good Luck, mashallah, bwa mdogo anaongea Kiswahili vizuri. Nikasema da, sijajua kama wewe sio Muislamu bwana, unaongea ni unajua ni Wakristo wachache sana ambao wanaonyoosha Kiswahili kama cha pwani, wakina Chazi Hilali wanaongea Kiswahili kiminyoka kweli kweli. Mzee wangu rafiki yangu sana huyu mzee mashallah, Chazi Hilali mashallah, Mungu ampe afya njema kwenye jukumu lake hivi sasa ambalo analiendea inshallah, ama yuko nalo. Kiswahili Inaitwa mwinga jini, lakini hii ni lahaja ya Kipwani. Mwinga jini katika Kiswahili cha kawaida ni mfukuza shetani, ndio tafsiri ya kawaida. Lakini wewe nenda dukani muulize, anasema mwinga jini. Inatiwa humu, ina maana yake, ina kazi nyingi hiyo dawa. Lakini miongoni mwa kazi hizo, mwinga jini wenyewe kama wenyewe ukitiwa katika ukatumiwa kwa mtu akatumia mwinga jini, inamsaidia kuondosha njia ambazo shetani amemuingilia katika mwili wake. Shetani huwa anakwenda kupanda katika baadhi ya viwiliwili au akaingia katika mwili ukaisia anacheza cheza. Nitakuja kuongea katika kipindi kijacho mambo hayo ya mashetani na hivi na hivi, lakini lengo langu ni kuambie kuhusu mwinga jini. Mwinga jini wenyewe kwa wenyewe unafukuza shetani. Mtu anapounywa ukaingia katika mwili, unaharibu zile njia za ibilisi katika damu yako. Lakini dawa ya tatu inaitwa msaka uchawi. Msaka uchawi pia yenyewe kama yenyewe imeitwa msaka uchawi, sio imetungwa tu. Ukiona jina la dawa watu wamefanya utafiti. Msaka uchawi yenyewe kama yenyewe inafukuza vitu vibaya. Msaka uchawi, nikupe siri, kama na wewe unataka kujua vitu vingine muhimu kupitia darasa hili utajifunza vitu vingi inshallah. Yenyewe kama yenyewe ukachukua msaka uchawi ukautia kwenye maji masafi baada ya hapo ukasoma surati Radi mara 7. Nisikilize vizuri, hujachanganya chochote. Msaka uchawi yenyewe kama yenyewe ina kazi nyingi dawa hiyo, lakini yenyewe kama yenyewe ukachukua msaka uchawi ukautia kwenye maji masafi, alafu ukatia udhu ukasoma surati Radi. Udhu utimie vizuri, jua kutengeneza udhu vizuri. Soma surati Radi. Surati Radi sura sio sura ndefu, watu wavivu tu, lakini sura sio sura kurasa 6 3 4 umemaliza. Soma surati Radi mara 7, somea wakati umefunika yale maji. Ukimaliza kusoma ya kwanza, funua, puliza, alafu funika tena. Soma surati Radi ya pili, puliza. Yenyewe kama yenyewe. Ukifanya hivyo ukamwaga katika mazingira ya nyumba yako, mchawi haji kucheza hilo eneo. Mimi ndio nakwambia, kama nakuongopea basi Mola wangu anajua. Lakini wallahi nafanya kazi hii ya tiba karibuni mwaka wa 22 sasa, toka niko mvulana na Sheikh Rashid Pilingu tukiwa Zanzibar, Bububu, njia ya kwenda kijiji pale njia ya kwenda kijiji pale polisi mbele kidogo pale. Tulikuwa na ofisi na Sheikh Rashid Pilingu pale, mashallah. Zamani tumeanza kazi mambo yetu kwa dogo, mashallah. Sina haja ya kukuongopea, ndio maana niko online, lengo langu ni kufundisha kitu. Hiyo ni msaka uchawi. Unachota kijiko kidogo cha chai, pia unaweka kwenye ile natural vinegar yako. Alafu dawa ya nne inaitwa mkunde kunde. Mkunde kunde sina jina lingine, lakini ukienda duka la asili ukisema nataka mkunde kunde unapewa. Mkunde kunde yenyewe kama yenyewe ni dawa ya ngiri, mkunde kunde yenyewe kama yenyewe ni dawa ya chango. Hata vile vitoto vidogo vile huwa vya kiume vinazaliwa, vinasumbua maskini matumbo, vinaunguruma, vimbegu vinapanda, usiteseke. Kavungoe mkunde kunde nyuma ya nyumba yako. Siku nitakuwa na nimemwambia director Sheikh Abedi, nitakuwa nakuja na mizizi yangu hapa. Au na miti kabisa, watu wajue huu ndio mkunde kunde huu. Hii itakusaidia sana, itakusaidia sana. Mtu pia ukiwa unaujua ulivyo inakuwa ni bora zaidi kuliko nikukwambia kitu ambacho ukijui. Mkunde kunde wenyewe kama wenyewe, ng'oa namna hii, watoto wako nyumbani, mtoto wako anasumbua kingiri na msu, analia usiku walali, na wakina mama jichunguzeni watoto. Ukiwa mtoto analia sana, sio uchawi tu, wewe umeng'ania na rogwa na wangiwa. Sio muda mwingine, sio uko, muda mwingine ni vingiri vichango. Mchunguze mwanao, utaona vimbegu vinapanda vinapotea hivi, ujue ni ana ngiri tu. Kama hakiki tumbo linamsumbua, chuma tu, mbahatisha chuma mkunde kunde, hauna madhara, raha yake. Mchemshie, mpe na vijiko namna hiyo. Sasa kitumbo kinalia unashanga mtoto analala siku hiyo. Subhanallah, la ilaha illa Allah. Kwa ndugu zangu, mkunde kunde pata pia ya unga, chota kijiko kidogo cha chai, pia tia kwenye natural vinegar yako. Dawa ya mwisho ya tano ni karafuu. Karafuu inapatikana sana Pemba, karafuu inapatikana Unguja, lakini pia nimegundua chimbo la karafuu, subhanallah, Morogoro kwetu.
Milimani huko inalimwa karafuu, mashallah. Kuna kijiji kinaitwa Lubwe, Lubwe, Lubwe lu. Nilikwenda juzi, nilikuwa ndani ndani. Unajua sisi mashehe wadogo wadogo sisi tunakwenda kufanya dawa vijijini ndani huko ambako mashehe wakubwa hawafiki huko. Nimwambie shekhe rafiki yangu Sheikh Nuruddin Kishki afanye mpango aende huko. Lakini nikamwambia kuna watu wana hamu ya kula tende toka wanazaliwa, kuna mtu hajawahi kula tende. Mashallah, Sheikh Kishki kwa moyo wake mzuri katoa boksi 4 nizipeleke huko. Mashallah, rafiki yangu huyu Mwenyezi Mungu atamfikisha mbali sana. Mahasidi wataongea sana, watamsema hivi hivi, wataumia, mtaishi ya kuumia tu. Mwenye kufanya vitu kwa ikhlas, wallahi Mungu humfungulia bwana. Hiyo ndo habari. Sasa huko ndani ya Lubwe huko Kibogwa huko kwa rafiki yangu huko ndo anakotoka ndugu rafiki yangu Kitale huko ndo kwao huko. Maana Kitale pia rafiki yangu swahiba yangu mashallah. Tumetoka naye mbali katika mambo haya. Sio ya dini, mambo mengine tunajuana wenyewe. Huko kwao Kibogwa ndani kuna limwa karafuu kweli kweli. Karafuu ndugu zangu ni dawa nzuri kweli kweli. Nashangaa maskini watu hawajui. Karafuu pata ya unga, tia humo. Dawa hiyo tumeweka humo pia inatibu machango, mangiri, inasaidia mchanganyiko huo unakwenda kutia pressure ya kuondosha hizi dhiki. Lakini mchanganyiko huo kwa idhini yake Mwenyezi Mungu pia unaondosha masuala ya mapresha. Karafuu yenyewe kama yenyewe, penda kuitumia karafuu. Tia, chamshia kwenye chai, chemshia kwenye vyakula vyako. Karafuu yenyewe kama yenyewe ina mafuta ile. Lakini ajabu ya Allah, karafuu ameitia mafuta ambayo inakwenda kupambana na mafuta mengine mwilini. Subhanallah. Karafuu inakwenda kusafisha makoresto mwilini, manini yenyewe kama yenyewe inakwenda kupambana kusafisha. Hata mambo ya jimai watu wengine wameferi kwa sababu mafuta yamegandama kwenye maviuno huko, yameganda kwenye mishipa ya mirija ya uzazi na hivi unawezi kufanya jimai, huwezi kama mafuta yamekuwa mengi. Karafuu ajabu yake inakwenda kusafisha mifumo ile ndani huko ndani. Kwa tumeiweka humo ndani kwa faida maalum. Ukichanganyika dawa hizo tano katika siki natural vinegar, ukatikisa vizuri, mfumo huu unatibu maradhi mengi licha ya mangiri, unatibu maradhi mengi hata jamaa, hata wewe kama unasumbuka na masuala ya mapresha makali, ila yenyewe tu dozi yake nitakuelekeza ukipiga simu utumie mfumo gani kwa wingi kiasi gani, insha Allah bihaulillahi taala. Kwa hivyo mimi tu binafsi katika dawa hiyo ya kwangu mimi sasa kuna kitu nimeongeza humo ndani kinaitwa mti mkuu. Kazi yake nini? Utakuja kuijua mbeleni inshallah. Kwa hivyo niwashukuru kwa muda wenu kunisikiliza na kujifunza haya. Nimuombe Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla atujalie taufiki na afya njema, atuondoshee maradhi na atukinge na kila hasidi wabaya, lakini pia Mungu atujitengenezee ndoa zetu na atujalie watoto waliokuwa wema. Mchanganyiko wa dawa hii ambao nimeeleza kwa moyo mzuri, kwa moyo uliokunjuka, unakwenda kupata mtoto hivi karibuni insha Allah. Unakwenda kuzaa na wewe, unakwenda kuepukana na gubu la mawifi, unakwenda kuepukana na gubu la wazazi. Dada yangu mnyonge, umeteseka muda mrefu sana juu ya chango ambalo limezuia kizazi, kwa rehema za Mungu unakwenda kupumzika. Wewe kaka yangu ambaye umeacha wanawake wengi wamekukimbia kwa ajili unashindwa kuwaendea sawa sawa katika tendo la jimai, ukitibu kwa staili hii kwa idhini yake Mwenyezi Mungu unakwenda kupumzika, na sasa unakwenda kuoa binti mdogo namna hii, na atakwenda kula shughuli ya ukweli kwa idhini yake Mungu, atafurahi nawe utafurahi. Unakwenda kurejesha matumaini. Yule ambaye matumaini yamekatika nyumbani, mke wake hawaelewani, ukiona nyumba makelele yamezidi, ni tendo lile haliko sawa sawa, mangiri yamekushika muda mrefu, katumie mfumo huu kwa idhini yake Mungu, unakwenda kupata raha. Mkeo sasa anakwenda kuandika mlangoni pale na chaki nyeupe, sasa heshima imerudi. Allahu akbar! Hiyo ndiyo ndoa, hayo ndiyo maisha, lakini vikwazo ni machango na mangiri. Leo nimekuja kuwafundisha haya, nitakuja kuwafundisha mengine kwa idhini yake Mungu. Dawa hii dozi yake kwa chupa za roborobo zinakuwa 5 mpaka 6, lakini inategemea umesumbuka muda mgani insha Allah. Lakini kwa mtu ambaye Yameanza juzi juzi tu, hata ukitumia dozi chupa zako mbili ngapi, mambo utakwenda kuyaona tofauti. Usihangaike na nguvu, tibu kwanza tatizo. Hiyo ndio solution ya afya yako kwa idhini yake Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla. Tunapatikana na tukijaliwa, utaona namba zetu za simu, namba zangu za simu utaziona hapo, zifuatilie na inshallah tutaelewana, tutaelekezana. Na kama huna nafasi ya kuyafanya haya niliyoyaelekeza, nitafute, napatikana sasa hivi Dar es Salaam hapa hapa kwa idhini yake Mwenyezi Mungu, maeneo ya Magomeni Mikumi, katika ofisi za studio pia, na ni ofisi zinazopatikana hapa Mtoro TV. Utanikuta, tutaonana, tutazungumza inshallah na tutasaidiana kadiri ya Mungu atakavyotujalia. Wasaa mwingine nitakuja kuelezea maradhi mengine na shida zake na namna ya kuzitatua shida hizo kwa idhini yake Mungu. Namuomba Mungu anipe nguvu na afya niweze kueleza namna gani watu wanaweza kupata solution juu ya shida zao bila ya khiana. Wallahu aalam. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Hii ni Mtoro TV.